Kwa hiyo jaji amesikiliza mawasilisho yote ya pande zote na hatimaye amepanga uamuzi kwamba utakwenda kusomwa tarehe 13, tarehe 18, kumradhi, tarehe 18 mwezi wa 8 kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Lakini kuna mambo ambayo ni vyema nikayasema vile vile na wanachadema ni vyema mkayazingatia na wananchi vile vile wakayazingatia. Katika kusikiliza shauri hili, jaji ametoa kauli kuhusiana na juu ya swala la matumizi ya mali. Kuna jambo jaji katika maelezo yake amelitolea ufafanuzi juu ya matumizi ya mali. Jaji amesema, na hapa nitanukuu sentensi moja ambayo jaji ameisema kwamba kikwazo ama zuio lililoko kuhusiana na matumizi ya mali, kwa lugha ya Kiingereza kwenye order imetumika neno utilization, kinahusu matumizi in the actual cause ya shughuli za chama. Kwa maelezo haya ya jaji aliyoyatoa ni kwamba mali za chama mosi bado ziko chini ya bodi ya wadhamini wa chama. Pili, mali za chama bado ziko chini kwenye usimamizi au management ya bodi ya wadhamini wa chama. Ambacho jaji amekiwekea zuio ni hicho alichokiita utilization. Of course tumepata wasaa wa kutolewa kwa ufafanuzi pale kwamba unaposema utilization huwezi kufanya management ya mali bila kufanya some utilization. Ili jambo bado jaji amefungua mlango mwingine akisema kama kuna utata kuhusiana na tafsiri basi wafuate karani wake aweze kufafanua kwa maana ya jaji alimaanisha nini na mambo mengine ambayo yamejitokeza. Lakini nachotaka kusema kwa wanachadema, kwa maelezo haya, bodi ya wadhamini inapaswa sasa katika mambo ambayo bodi ilikuwa inajizuia kuyafanya ya management ya mali za chama, bodi itapaswa iendelee kutekeleza wajibu wake na wanachadema nchi nzima, kwa sababu viongozi wa chama ngazi mbalimbali ni mawakala wa bodi ya wadhamini katika mali za chama ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi, basi waisaidie bodi kuhakikisha kwamba bodi inaendelea na management ya kulinda rasilimali za chama, kuhakikisha rasilimali za chama ziko salama nchi nzima, wakati huu ambapo tunasubiri uamuzi wa tarehe 18 mwezi wa 8 saa 4 kamili asubuhi.